Mambo vipi, mzuka mwingi au sio? Ni Umoja TV, niko na Msami Bebe King Gabriel.
Yes, what's up?
Hivi Msami, kwa yani kumiliki jina la King linakuwa na vigezo gani?
Title ya King ni title kubwa sana. King ni mfalme ambaye anamiliki empire fulani hivi. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye upande wa dance, mimi ndo king. Kwa hiyo that's why najiita king. Kuna making wengi, lakini pia kwa mimi binafsi naamini kwamba kila mtu anatakiwa kujisifia na kujikweza vile ambavyo anaweza, kwa sababu ukisubiria watu wakukweze hawatakukweza. Kwa hiyo yuko mtu mwingine pia na yeye ni king, atajiita king na mimi nitajiita king pia. So kutokea hapo ili nani awe king sasa wewe utapambanisha mwenyewe utajua. Lakini mimi najiita king kwa sababu naamini kwenye kile ninachokifanya, naamini kwenye yale ambayo niliwekeza kwenye industry yakachipua. Kwa hiyo ile inanipa nafasi ya kusema mimi ni king.
King.
Yeah.
Msami, way back tulikufahamu katika kudance zaidi. Lakini tunaona kadri muda unavyozidi kwenda kama umeshift kidogo, tunakuona ukidance sana kwenye show zako jukwaani, lakini ile sanaa yenyewe kama sanaa ya kudance hatuoni ukitendea kazi. Tuitegemea Msami kama Tanzania tungekuona BET ukifanya show ya kudance kama Msami, lakini tunaona kule umehama kabisa. Hii kwako imekaje?
Sasa hapo nitakuwa dancer, nitakuwa mwimbaji.
Sasa hapa sisi tunachohitaji kuona, tungependa kuona wewe unafanya dansa zaidi kwa sababu tulikufahamu.
Wewe unapenda ninavyoimba lakini haupendi.
Unaimba vizuri.
Unapenda ninavyoimba?
Napenda unavyoimba.
Sasa ninacheza kwenye nyimbo zangu. Nikiwa na dance naimba kwenye nyimbo zangu inatosha. Sasa nikiwa nafanya vitu vyote hivyo na kwa kama spana.
Unajua kwa nini nakwambia? Umeinspire watu wengi sana katika kucheza. Mtaani wale ukizungumzia Msami wanasema yule anacheza sana. Lakini sasa unavyo shift ina kwamba kuna watu leo inspire wanaona kama unawahamisha reli.
Hapana, maisha lazima yabadilike. Mimi nawaachia wao nafasi wafanye vitu, lakini bado naendelea kucheza, bado uwezo wangu ni mkubwa, bado nacheza kwenye performance zangu. Umenielewa? Kwa hiyo bado uwezo ni mkubwa, na waachia wao nafasi na wao wachipue, sababu kama nilivyosema mwanzo nishapanda. Nahitaji watu wengine waje wachipue na wao waje wakina Msami wengine. Niking'ang'ania tu mimi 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 haipendezi. Lazima tupeane nafasi, mimi niende kwenye level nyingine. Umenielewa? Kwanza utanichoka kila siku nikiwa pale pale. Kwa hiyo lazima niende kwenye level nyingine. Mimi na miaka mingi sana kwenye dance. Yaani sababu mimi dance nimekuwa nayo, yaani nakuwa huku najikuta nacheza. Nimeanza kujitambua rasmi labda niko sijui niko darasa la 7, sijui ndo nimeanza kujitambua kwamba okay. Sasa piga hesabu kutokea darasa la 7 mpaka leo naingia miaka 31, siku si nyingi. Maana yake ni miaka mingapi imepita hapo katikati? Mimi nacheza tu. Nimefundisha watu wengi, nimefanya vitu vikubwa Tanzania, nimeleta picha tofauti, watu wameamini kwenye dance, kwa sababu watu walikuwa wanachukulia dance ni kitu fulani poa poa. Nimetengeneza picha ya watu kuamini kumbe unaweza kuwa dancer ukathaminika. So tayari nimefanya mambo makubwa sana. Heshima yangu ipo, itaendelea kuwepo, nategemea wengine nao wafanye sasa kutokea hapo waendelee huku na mimi nikijaribu kuwavuta ili tuende wote kwa pamoja, lakini sio tung'ang'anie pale wote. Yaani wao wanaenda, mimi nasogea mbele na wavuta hivyo hivyo, atakayepita ataenda, au mimi nikienda zaidi tunavutana, lakini katika staili ya kwamba lazima kuwe na madaraja. Ndio maisha yanavyoenda.
Wewe ulianza kucheza kama kudance afu baadaye ukaamua kuimba. Lakini kuna tetesi zinasemekana kwamba ulipata nafasi ya kuwa dancer wa Diamond Platnumz, lakini wewe uliamua kuicancel na ukaamini katika kufanya wewe kama wewe ukiimba na kucheza. Hii ni kweli au si kweli?
Mimi nishawahi kuwa choreographer wa Diamond WCB, lakini sikuwahi kushiriki kwenye kucheza. Nimewahi kuwa choreographer na Diamond ni mshikaji wangu, rafiki yangu, tunajuana miaka mingi sana na anakubali na anaheshimu ninachokifanya. Hajawahi kuniita nicheze kwenye kazi zake nikakataa, na kwa wakati ule nacheza angeniita nisingekataa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tuko karibu. Kwa wakati ule, wakati na dance angeniita niende kucheza. Kwa nini nikatae? Sasa mimi nataka pesa, kama ananilipa pesa, kwa nini nikatae? Sio, umenielewa? Lakini sasa tumeshachelewa na mimi nisha move kwenye kipengele kingine, kidogo inakuwa ngumu.
Okay. Msami ni bisho sana, Msami analelewa. Agosti 30, Septemba na kama sio Agosti, uliposti picha Instagram ukaandika maneno kwamba kwa nini wanaume wengi kwa sasa Hawapendi kazi, wanapenda kulelewa. Na wewe watu wanasema Msami wewe sharobaro blazameni. Hii sentence ilikuwa yani ulikuwa umetagi nini?
Mimi binafsi watu wengi wananitazama katika picha ya juu juu. Kuna siku nijaribu pia kujielezea watu wanijue mimi nani. Nakupa nafasi, toka hapa nenda kule ambapo nimezaliwa, kafanya interview na mtu mmoja mmoja. Au niko na baadhi ya watu ambao wanatoka nilipozaliwa wamekuja leo kutembea. Waite, usinioji mimi. Nitakuitia mmoja hapa, nitamwambia hebu mimi nitoke hapa, afu muulize kuhusu mimi. Nitamuita hapa sasa hivi, afu utamuuliza kuhusu mimi. Mimi sitaki kujielezea. Unajua sisi Tanzania tuna mentality tofauti sana. Yani mtu yani ili uonekane wewe mgumu, basi unatakiwa uwe mchafu mchafu, yani ile which is sio sawa. Lazima niwe smart, nipendeze. Umeelewa? Issue ya kulelewa ni maneno tu ya watu wanasema, na mimi siwezi kuyapinga, lakini wanaonijua wanajua mimi ni mtu na ambaye naishi katika maisha gani. Hebu niambie, ushawahi kumsikia demu gani ananilea?
Ah, mimi sifahamu.
Naongea kwenye interview, kama kuna demu ambaye ashawahi kunilea, ashawahi kunipa pesa, aje aseme. Kama kashawahi kuninunulia gari, kunipangia nyumba, kunilipia kodi ya nyumba, kuninunulia chakula,
Kweli?
aje aseme. Aje aseme na vithibitisho.
Wewe hujawahi kulelewa na Irene Uwoya wewe?
Ndio maana nikakwambia nyinyi mnaichukua picha vile ambavyo nyinyi mnawaza. Hamtaki nisikilize sasa.
Msami,
Wewe ndio Msami au mimi ndio Msami?
Wewe ndo Msami.
Au mimi nichukue mic nikufanyia interview wewe?
Wewe ndo Msami.
Sasa mimi kama Msami sijai kulelewa.
Nakusikiliza. Sawa sawa.
Huyo unamsema Irene anajua mimi maisha naye ambayo tumeishi. Mimi ni mtu ambaye nimetokea kwenye kuwaso, taendelea kuwaso, naamini katika kuwaso. Ningetaka maisha ya kulelewa, yani sijui ingekuwaje mwanangu. Yani sijui ingekuwaje. Kwa hiyo usichanganyikiwe na hivi labda anavyovaa nini hivi, nikivaa maeleni nini, umeona? Mimi tukipanga na kukalisha yani.
Wewe utaniumiza, utaniumiza.
Yani usichanganyikiwe na hivyo vitu.
Sawa.
Yani hivyo vitu visikuchanganye.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe usichukue picha yangu ya nje, chukua picha yangu ya ndani.
Sasa sisi tunakuona nje, ndani sisi tunakuonaje?
Mimi mwamba.
Bado maliza haya.
Nenda mshike yule. Okay.
Basi tuangalie sasa hivi plani zako zaidi mwaka 2019 unaenda kileleni hivyo. Hebu tupe plani kidogo za mwaka 2019 zimekaaje kwako, na pia 2020 unawaza nini?
Plani ni nyingi sana na nimekuwa kimya kidogo, nilikuwa na relax kidogo na refresh nini, lakini watu watarajie vitu vikubwa vinakuja, yani udambu dambu nini na mambo mengine mengi. So watu wataenjoy very soon. Hakuna haja ya kuwa na wasi.
Au sio?
Yeah.
Asante.
Sasa huyu muulize kuhusu mimi.
Haya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.